Nimeambiwa pia mtajifunza mbinu na kanuni za ubunifu na utengenezaji wa mavazi. Tatu, kanuni za biashara katika fashion, na nne, kanuni za huduma na mahusiano kwa wateja. Kwa hiyo ukiangalia haya yote ni mambo ya msingi sana katika kuhakikisha kwamba mnachokijifunza leo au mnachoshirikishana katika kujifunza kuhusiana na hoja ya leo ni ya msingi sana. Tunao washonaji wengi sana hapa mjini, Washona cherehani wengi, lakini unaweza ukaenda pale unataka usone labda suti, inavyotoka ile nguo unashindwa kuelewa. Unaweza ukaivaa mara moja ukasema sivai tena. Asante sana. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga kuunga mkono sera ya nchi, sera za nchi na mwelekeo wa tafiti taifa kuelekea kukuza uchumi wa viwanda kwa kuhakikisha chuo kinatoa taalamu, ujuzi na maarifa ambayo yatasaidia katika kuinua uchumi wa viwanda vidogo na vya kati ambavyo vimeanzishwa nchini.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo zamani kilikuwa kinajulikana kinahusika na kilimo tu, lakini hivi karibuni kuanzia 2010 chuo kimeweza kujipanua zaidi na kwenda kwenye nyanja nyingine ambazo zinamhusu sana mlaji. Kupitia kitengo chao cha sayansi ya mlaji wakajiweka zaidi kwenye ubunifu wa mavazi, tukitambua kwamba mavazi ni katika vitu muhimu kwa binadamu. Kwa hiyo wakasema sio tu ni vazi, lazima liwe la ubunifu ili mtu anavovaa muonekano wake uende na wakati. Kwa hiyo kupitia kitengo hiki cha ubunifu wa mavazi tukatambua kuna mafundi ambao wanasaidia kushona haya mavazi. Kwa tukaona tupeleke ujuzi kwa hawa watu ambao ni mafundi kwenye cluster ya Kongumo, tukawaongezea ujuzi na kuwapa mbinu za kuwa wabunifu zaidi ili wanavyoandaa mavazi basi kila siku waweze kwenda na wakati na nini ulimwengu wa fashion unachokitaka. Kwa ndiko ambako SUA iliamua kwenda kupeleka wataalam kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa watu hawa. Kwa tuliona kwamba kuna uhitaji wa kuwafundisha mafundi wetu, kuwaongezea ujuzi kutokana na haswa kwenye upande wa ubunifu, kwa sababu kumekuwa kuna wimbi la watu. Mfano umeona mtu amevaa kitu fulani na wewe unaenda unataka kile kile. Sasa na fundi saa nyingine anaangalia hela, anakushonea. Kwa leo atapatiwa mafunzo ya nini maana ya ubunifu katika mavazi, kanuni za ubunifu katika mavazi, lakini pia ni vitu gani vya kuzingatia kabla hajamtengenezea huyu mteja vazi, ili aweze kujua umri wake, umbo lake, uso wake umekaaje, ana rangi gani ya mwili, ana kima gani. Kwa hivyo vyote vitamuongoza kujua, je, hii nguo mteja alokuja nayo inamfaa au mimi nimshauri nini, au kutokana na sehemu anakoenda hii nguo kweli itamfaa au nimshauri atumie vitu gani au aiwekee urembo gani iweze kuwa sawa sawa au iweze kuwa sahihi kutokana na tukio analoliendea au yeye mwenyewe alivyo.
Matarajio yetu ni kupiga hatua moja mbele, kwa sababu ukiangalia madesigner wengi tulikuwa tuna ujuzi, wengine wamechukua ujuzi kutoka mitaani, lakini wengine vyuo mbalimbali, na hapa tumechanganyikana, wako waliopitia chuoni na hapo pia ambao waliopitia mitaani kwa watu binafsi binafsi. Matarajio yangu kama mwenyekiti, kupitia washa hii au kupitia semina hii, watu wataelimika, watabadilika, watakuwa na mtazamo chanya. Pia tutapata mojawapo ni sehemu pia ya kujitangaza pia kimataifa, kimkoa, kiwilaya na kadhalika. Ushauri wangu kama mwenyekiti katika manispaa yetu ya Morogoro ni waombe wengi waje wajiunge kwenye cluster ya nguo au kongano la nguo, kwa sababu wengi kipindi mwanzo inaanza hii program watu walikuwa wanapuuzia, wanabeza, wababaishaji, lakini sasa tumeweza kuona matunda. Mojawapo mimi mwenyewe zimenifanya nimefika sehemu ambayo sikutarajia kufika. Nimejua na watu wakubwa kutoka maeneo nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali kupitia Tanzania hii ya nguo na ubunifu. Lakini naamini mafundi katika manispaa ya Morogoro, nitoe rai, ni waombe waje wajiunge kwenye cluster ya nguo au kongano la nguo, tutawapokea, utajisajili kuwa mwanachama, baadaye utaweza kupata fursa kama hizi, sababu nje ya kongano hakuna fursa. Fursa zinapatikana ndani ya kongano la nguo manispaa ya Morogoro. Tuna mradi mkubwa, tukiangalia tuna mashine kubwa computerized ambayo inatengeneza vitu vya kila aina, nembo za majeshi, nembo za makanisa. Yaani ukija kwenye ofisi yetu ambayo iko pale Chifu Kingalu, utaiona, utajifunza pia. Tunawakaribisha mafundi wote nje ya manispaa Morogoro na mikoa mingine pia. Karibuni mtupe kazi, tuwafanye kazi zenu. Pia karibuni pia hata nyinyi wafanyakazi wa SUA pia karibu, tunatengeneza pia nembo za kila aina. Karibuni sana, tunawapenda.
Kilichoko katika kurugenzi hii Kimejikita katika kutoa elimu ya bunifu mbalimbali, hati miliki, tafiti, uorishaji wa teknolojia kwa wanafunzi watafiti na wajasiriamali wa viwanda vidogo na vya kati. Dhumuni kubwa ya kituo hiki ni kutoa maarifa shirikishi, kuchochea ubunifu na kuunganisha watu wenye fikra na mtizamo sawa ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa ujumla, kituo hiki kinalenga kujenga ubunifu, ujasiriamali kwa kuboresha mahusiano kati ya chuo, viwanda na taasisi nyingine za nje. Mabibi na mabwana, sambamba na kitengo cha bunifu kilichopo katika kurugenzi hii, kitengo cha sayansi ya familia na walaji kilichoko ndani ya ndaki ya kilimo vile vile kinalenga kuboresha ubunifu, ujuzi, maarifa, tafiti zinazosaidia watu kufanya maamuzi yanayolenga ustawi, mahusiano. Na katika kitengo hiki pia kinajikita katika maeneo mengi ikiwa ni pamoja na ubunifu na ushonaji mavazi, mpangilio na upambaji wa ndani ya nyumba pamoja na masuala yanayohusisha sayansi ya walaji. Kwa hiyo tunapokutana hapa leo,